Wakati ule ili uweke mtoto shuleni lazima uende kamuone mwalimu. Lakini sasa hivi swala lile la kwa nafasi mtoto hakuna, mtoto unapeleka anapokelewa tena sana. Kwa sasa hivi mabadiliko makubwa yametokea. Hospitalini pale japo dawa hakuna, unaambiwa tu dawa hakuna, lakini pale heshima iko. Heshima iko. Unasikilizwa kidogo, sio kama wakati ule unaenda pale hospitalini mtumishi hayuko, hujaliwi. Lakini sasa hivi ukienda pale utaona kuna unyenyekevu, imebadilika. Karibuni ifanane fanane na hospitali za pesa, kwa sababu hospitali za pesa unapokelewa kule, unakaribishwa hata kama huponi, lakini unaridhishwa. Lakini sasa naye hii, kwanza kuna mama, jana nilikuwa hospitalini, kuna bibi kizee mmoja ambao alikuwa mgonjwa sana na mimi mwenyewe nimeshiriki kumnyanyua ile mama, tukamweka ndani, tukamlaza kwenye ile kitanda, na angalia tu madokta jinsi wanavyomhudumia ile mama. Nikaona afadhali kuna unani kidogo, isipokuwa dawa hakuna. Mtu anakuja hana chochote, lakini bado unaambiwa tu dawa hapa dirishani hakuna, nenda kanunue. Mimi mwenyewe dawa ya macho tu klorofeniko pamoja na bima yangu, yule anayetoa dawa pale anasema kweli hii dawa iko kwenye bima? Nikamwambia yeye iko. Akaenda kule, sijui alienda kuongea nini kule ndani, nikaletewa kale kadawa ya macho yangu, nikaondoka. Kwa hiyo naomba serikali swala la uhai wa watu ikazie pale, kwa sababu watu wapate huduma. Na naomba Mungu awalete wataalamu wa kutengeneza dawa ili dawa ipatikane sana hospitalini. Kwani dawa kama dawa hospitali ya serikali ikoseje dawa, lakini dawa iko kwenye duka la mtu binafsi? Kama kweli pesa nyingi inapatikana sasa hivi, tunamshukuru Mungu, serikali ina pesa. Kama jinsi rais wangu namfuatilia sana, anasema kama kwanza wakati ule wa Paulo Gama alipokuja, nilikuwa naangalia namsikiliza sana. Nilifurahi sana, nilifarijika akisema kwamba nimejitahidi kutengeneza barabara ya lami sijui mpaka Dodoma kilomita 700, na hii ila kule tutashirikiana naye, lakini pesa ninayo, na kama tutapungukiwa tutaenda kukopa mimi na huyu mwenzangu. Nikajua.